Kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu tunapozungumza kuhusu mindset change. Cha kwanza ni nafsi, nia. Nafsi ni eneo mojawapo la binadamu lisiloshikika, huwezi kushika nafsi wala halionekani, lakini linabeba na kutawala fikra, mawazo yako, matamanio, matarajio, mitazamo, hisia, zote ziko kwenye nafsi. When you have a corrupted mind, you're doomed, you're finished. Jambo la pili, moods. Sasa mood wengi tunajua, unasema jamaa ana mood huyu. Na kuna watu wanasema mimi huwa nina mood sana. Mood ni nini? Mood ni hisia za vipindi ambazo sio permanent, sio za muda mrefu. Sasa zinatokana na mambo mengi. Yawezekana mtu ana hasira, yawezekana ameamka vibaya siku. Waingereza wanasema you wake up in the wrong side of a bed. Mood zinakuwa nyingi. Sasa mood itakusaidia kujibu maswali yafuatayo. Je, unaweza kuzimudu hisia zako? Je, hisia zako zinaathiri majukumu yako? So if you are not careful, hisia zako zina uwezo wa kuathiri majukumu yako bila wewe kujijua. Swali lingine, je, hisia zako zinaathiri watu wengine? Je, hisia zako zinaathiri mahusiano yako na watu wengine? Sasa hapo ndipo ambapo huwa tunafundisha topic inaitwa emotional intelligence. Na kama hujajifunza emotional intelligence, naomba nikushauri Google kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, jifunze, soma kidogo kuhusu emotional intelligence, EI au EQ. Kitu kingine ni motive. Motive ni nia. Motive ni nia. Nia yako ni nini kuhusu kazi yako? Jijibu hilo swali. What is your motive? What is your motive? Unaweza ukafanya kitu kizuri lakini motive yako ikiwa mbaya unaharibu kila kitu. Waingereza wanasema the end justify the means. Nia yako ni nini? Je, nia yako ni ufanye kazi kwa bidii ili uchukue nafasi ya bosi wako? Kama hiyo ndio nia yako, you have a wrong motive. Lakini kitu kingine, self concept. Self concept itakusaidia. Hivi vitu vinaathiri fikra. Self motive, unajitazamaje? Unajionaje? Unajiwaziaje? Unajisemeaje? Je, unajipenda? Kuna watu hajipendi eti kisa yeye hapendwi kabisa. Yaani, bwana mbona unavaa shagarabagara? Ah, mume wangu ananidharau sana. Sasa that is wrong self concept. Jambo la tano, interest. Kumbuka nakwambia mambo yatakayokusaidia yanayoathiri fikra. Na tunaongea kuhusu mindset change. Interest. Jijibu swali, je, una mapenzi na unachokifanya? So, sijui unafanya kazi gani TBC, uko kwenye engineering department, uko kwenye utangazaji au uko kwenye nini? Lakini naomba niwaambie, unapenda unachokifanya? Au na wewe una mentality ile ya kwamba sisi huko serikalini, unajua sisi tuna unajua unaweza kujisomea gazeti muda wote, unaweza ukachati muda wote, maisha yataenda tu, at the end of the day bana, mshahara upo tu. Una haraka ya nini? Si ungetangulia jana? Sita, nafikiri ni sita na mwisho ni expectations. Expectations. Una matarajio gani? Una matazamio gani? Nini matarajio yako katika kazi yako? Nini matarajio ya familia yako wewe unapokuwa TBC? Nini matarajio na matazamio ya mwajiri wako? Mwajiri wako anategemea nini kwa wewe kuwa TBC? Kwenye position unayoifanya. Nini, what is it that is expected out of you? Mwakilishi wa wafanyakazi, wafanyakazi wanategemea nini kutoka kwako? Sasa naomba nikwambie, under expectation will lead to underperformance. Why? Because you are not motivated. Umasikini 90% is attitude. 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 10% ni reality. Sasa unaweza ukifahamu itakukomboa kiuchumi, kijamii, kiroho, kielimu na vitu vingine kama hivyo. Okay, mwisho kumbuka hichi kitu. Fikra na mtazamo wako ndio chanzo cha kupanda Kwako au kushuka kwa mafanikio yako. I want to finish there.